Mshinda shetani kwa jina la nani? La Yesu. Nikisema miali ya moto, tunatamka Yesu mara tano. Tunasema Yesu, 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 Yesu. Sawa, tumeelewana? Ile miali ya moto unasimama unasema Yesu, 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 Yesu. Hapo unamshangilia Bwana. Haleluya, haleluya. Tunaenda sasa fahari ya vijana, fahari ya vijana. Tuna injili ya Yesu. Sema tuna injili ya Yesu. Tumemshinda shetani kwa jina la Yesu. Haya, tunaenda kwenye lile tukio lenyewe, miali ya moto. Yesu, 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 Yesu. Mwenyekiti huu usiwaze tu, namaliza kwa wakati, dakika hizi nilizonazo zinanitosha. Bwana Yesu asifiwe. Walioko kwenye semina, nafikiri tumekwisha kupanga na baba kwa iliyofungwa, mtu anaruhusiwa kumwacha mke wake. Jibu tukapata kwamba ni hapana. Lakini kwa nini walikuja wakasiliba wakasema, neno la Mungu likasema kuna watu wanakimbilia kwenye andiko linalosema kwamba unaweza ukamwacha mke wako kwa sababu ya uasherati. Lakini tukaja tukaona Yesu alikuja akaambiwa na Mafarisayo kwamba imeandikwa Musa aliwaruhusu watu waweze kuwapa talaka wake zao. Lakini Yesu kwa sababu alijua hila, kwa sababu alijua kwamba hawa watu wanaendekeza uzinzi, kwa sababu alijua kwamba hawa watu hawana mapenzi mazuri na wake zao. Ana mke wake tayari ameshakuwa mama, bado anatamani madogodogo wengine. Kama ilivyo leo, mtu anaoa mke wake, walikuwa wanaitana hani, wanaitana mpenzi, wanasema wewe ndiwe wakufa na kuzikana. Lakini baada ya kuzaa watoto wawili watatu, unamwona ni wa kawaida sana, lakini wale walioko nje unawaona ni wa maana sana. Wale wanaovaa nguo zinazobana wanaona kwamba ni wa maana sana. Wale ambao wanaona kwamba wametengeneza shepo, wamejitengeneza, yani wameona vile ambavyo Mungu amewaumba sivyo ambavyo Mungu yani wanaona kwamba Mungu amewakosea, wakaamua kutengeneza namna ambavyo wanatamani awe, wakayaacha makusudi ya Mungu. Yesu akawachana hapo hapo, tunasema kwa lugha ya vijana, akawaambia kinagaubaga, akasema kwamba kwa sababu ya miguu ya ugumu wa mioyo yenu ndiyo maana Musa aliruhusu mpe talaka. Lakini ndoa ya Kikristo ni mke mmoja mme mmoja, hakuna kumwacha. Umefika hapa, umeingia agano, kwa sababu ndoa ni agano takatifu la Mungu. Msifikirie yale maneno kwamba niko tayari nitaishi na wewe. Habari za tulikuwa tunajadili habari za sheria ya ndoa, tukasema kwamba kwa ndoa ya Kikristo, wewe uliyeokoka ukishaolewa hautakiwi kuwa na macho mengine ya kando. Muone uliye naye ni mzuri kuliko wengine. Halo, ukishaanza kuleta shida ndo tunakuja kwenye sheria hapa. Sawa? Tunakuja sheria, tunaanza kuirejea, yani tunakuja kuirejea hii sheria. Ndio maana Musa akaitunga, akatunga Torati. Mungu wetu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tukasema tena, ukisoma kitabu cha Marko 10:2 mpaka 12 pale ikasema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe tena. Sawa? Kwa hiyo ujue kwamba alichokiunganisha, ukiwaona watu wanaishi, waache kama walivyo.
Sawa? Waache kama walivyo, na uhakika kwamba umempenda kweli kweli. Usiingie kwa kujaribu, usiingie kwa sababu ananena kwa lugha, usiingie tu kwa sababu ni mlokole umemwona. Wengine ni wajanja, tunakuja hapa tunapiga sebu, lakini kumbe tunaangalia kwenye mitandao, tunaona usiku wakija vijana, mabinti wanavyoji? Yaani unakuta hata binti hana pa kwenda, unasikia anatoka anapita hapa anaenda ili aonekane. Lakini hao yoyote ni ubatili mtupu. Mwambie Mungu akupatie mke au mume aliye sahihi. Sema amen. Na wewe uliye na mume wako na mke wako, mng'ang'anie huyo ndiye wa kwako mpaka mfike Kanani. Hello? Mpaka mfike wapi? Kanani. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo nitapokea kama kwa sababu wakati ulioamuliwa ni sasa. Niko tayari. Kama mtataka mjue vitu vingine, nimefungua mlango. Amen. Ili siku inawezekana isiwepo. Sikiliza nikwambie, unaikataa hii inakuja bure. Haya ambayo nimewaambia kuna watu wanayalipia. Ukienda kwa mwanasheria, cha kwanza lazima upewe nini? Upewe kuna kitu kinachoitwa consultation fee. Sawa? Yaani kabla hajaongea chochote lazima uache utoe kwanza kitu. Hello? Kwa hiyo kumuona 10,000. Mimi nilipokuwa Lushoto pale, kila ukitaka kumuona mwanasheria shilingi 20,000. Basi kwa kusema hayo, Mungu wa mbinguni awabariki. Na mshangaa Mungu, siku ya leo imekuwa siku ya tofauti sana sana sana. Jipigie makofi kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo leo tutasimama na somo linalosema hivi, kijana na utakatifu. Mwambie jirani yako, kijana na utakatifu. Nimemshangaa Mungu wakati nikiwa naandaa huu ujumbe, na nilipofika mahali hapa nikakuta na mtumishi aliyefundisha Sunday school amekazia hapo hapo, nikasema kumbe Mungu analo kusudi lake juu ya watu wake wa mahali hapa. Sema amen. Kwa hiyo unapoona mambo yanaenda sawa sawa na mtiririko unaenda, ujue kwamba Mungu yuko mahali hapa. Mtumishi aliyepita amefundisha kwa habari ya utakatifu, lakini na mimi nakuja kukazia hapo, kisha tunakwenda kumaliza.